David Maraga ambaye amekamatwa. Chama cha Safina tawi la Pwani kimeitaka serikali kuondoa kile kilichokitaja kuwa vipengele vinavyowaumiza wananchi katika mswada wa fedha wa mwaka 2026, kikisema kuwa hatua hiyo itaongeza gharama ya maisha kwa Wakenya wengi. Viongozi wa tawi hilo wamesema serikali inapaswa kuelekeza nguvu katika kukuza uchumi na kupunguza matumizi yasiyo ya lazima badala ya kuongeza mzigo wa kodi kwa wananchi. Chama hicho pia kimewahimiza Wakenya kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kutoa maoni kuhusu mswada wa fedha na bajeti ya serikali kabla ya kuwasilishwa bungeni Alhamisi wiki hii. Wakizungumza suala la mzozo wa uongozi wa tawi hilo, wanachama wanasema hawana imani na Patrick Biria, wakisema hawamtambui kama kiongozi wa tawi hilo la Pwani.
Usiongee hapa, tuna rekodi bana. Kuna sauti mnaweza kuongea.
Wataka kusema nitaelewa kesho.
We must speak firmly and without fear. The Finance Bill 2026 is unacceptable. It is punitive, it is insensitive, and it places a heavier burden on already struggling citizens. Even leaders, experts across the country have raised serious concerns that it will increase the cost of living and overtax ordinary Kenyans.
Na kiongozi Bepari anayedai kwamba yeye ndiye chairman wa Coast Province, tokea tuanze kukaa mikutano hapa Mombasa, hakuna siku amejitokeza, amekuja kwetu, wala kupiga simu, wala kutaka kujua kwani inaendelea nini. Tunashtukia juzi baada ya kupanga mkutano sisi na ofisi kuu, yeye amechukua jukumu kuchukua mabepari kama yeye kwenda ofisi ya juu, kwenda kujitambua kwamba yeye ndiye chairman wa Safina Party, ambapo hata sura zake sisi kama wanachama hatujaziona.
Sema namkataa Bira kwa malengo mabaya kwa chama cha Safina, kwa kupoteza mwelekeo ndani ya chama cha Safina. Na tunamjua baba yetu, kiongozi wetu, mheshimiwa, kama shujaa wa taifa letu la Kenya, kama mkombozi wa taifa letu la Kenya, na ni tegemeo kubwa sana kwa baba yetu, kwa mheshimiwa wetu Jimmy Wanjigi. Alikuwa mmojawapo wa kuchangia pakubwa sana kuhusiana na masala ya taifa letu la Kenya.
Tukiachana na Safina, takriban Wakenya milioni 20 wanakadiriwa kuwa katika hatari ya kuambukizwa au tayari wameambukizwa minyoo ya tumbo.